Kwa ajili ya kuona huu mradi ambao tumeubuni kwa ajili ya hiki kisiwa na jinsi gani ambavyo unaweza ukatekelezeka. Na hapa tulipo ndipo tulipo mwanzoni tulipokuja tulikuwa na mheshimiwa mwenyekiti, tulipropose eneo la pale mwanzoni, lakini tukaona eneo la pale mwanzoni kama kuna watu wanaendelea kuja huku, kwa hiyo tukaamua kuhamia hapa, na hapa ndipo tutakapoweka floating intake ya solar system floating intake, kwa sababu changamoto ya hapa kisiwa hakijapata umeme wa gridi. Kwa hiyo tukaona ya kwamba tutumie solar system. Kwa hiyo tutatumia solar system, tutainstall pump hapa ya na submersible pump kwa solar. Kutoka hapa maji yatapampiwa, tutalaza line ya kutoka kwenye chanzo moja kwa moja mpaka kwenye kilima hiki hapa ambacho tutajenga tenki la lita 250,000 hapa juu kwenye kilima. Baada ya kutoka kilima sasa tutakuwa na ule mteremko sasa, gravity line kutoka kwenye hiki kilima kuelekea huko tulikotokea, kwa sababu ndo wananchi waliko huko tulikotokea. Lakini vile vile kuna upande huu wa kulia ambapo kuna shule, lakini na kanisa, hospitali nayo inajengwa. Okay, zahanati kumbe nayo ipo upande ule, kwa sababu kipindi kile tunakuja ilikuwa haijaanza, nafikiri haijaanza, lakini shule, kanisa pamoja na wananchi wengine wako huku. Kwa hiyo tutalaza bomba kilomita 3 kutoka hapo kwa ajili ya kusambaza kutoka kwenye tenki, lakini vile vile tutajenga DP 15 kwa ajili ya wananchi kuweza kupata huduma.
Kutoka kwenye tanki.
Lakini vile vile tutaruhusu mwananchi ambaye atakuwa anataka connect moja kwa moja maji yaingie kwake, basi ataungiwa maji kulingana na hali halisi itakayokuwepo, ya kwamba kama anataka yangu ni house connection ili ingie moja kwa moja nyumbani kwake.
Tunaweka pampu ya kuzalisha as per projection, manake itatumia nguvu kubwa, wakati as for now mahitaji ni madogo, ambapo hatutakiwi kutumia pampu yenye nguvu kubwa. Changamoto nyingine tena, unasema kwamba nitumie ndogo as per mahitaji, alafu kaje kipindi fulani huna hela, alafu ndo inahitajika tena. Mtafanya cost benefit analysis ili muweze kufanya uchambuzi mzuri kwamba upya wananchi hawataumia, lakini katika kuendesha sustainability msije kuumia, si ndio? Lakini the idea is good. Na idea hii ili originate kuanzia tarehe 22. Tarehe 22 mwezi wa 4, Mheshimiwa mbunge alisimama bungeni akauliza swali, akasema lini tutaleta maji katika kisiwa cha nini cha Bezi? Nafikiri tuliongea MD na ukaniahidi kwamba utakuja mara moja na timu yako mwanze kufanya upembuzi yakinifu na kuandaa na nini. Sasa hii inaonyesha kwamba ndani ya miezi mitatu tayari mmeanza kuchukua hatua. Ni jambo la kujivunia katika serikali yetu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kikubwa feasibility study ni hatua moja, detailed design ni hatua ya pili, baadaye kupata nini fedha na nini na mkandarasi. Niambieni labda mmepangaje, kwa sababu feasibility okay fine inaisha, mta design na design tayari, very good. Hatua inayofuatia,
Mheshimiwa Naibu Waziri na viongozi mliopo, asante kwa kupewa fursa hii na nashukuru kwa kuweza kutembelea eneo letu la chanzo cha maji kwa ajili ya eneo hili la Bezi. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa maelekezo yako tulifanya kazi kama ulivyotuelekeza na tumeshafanya feasibility study kama ulivyoona na tumefanya na detailed design, na kwa bahati nzuri tuliamua kutumia ubunifu na tuliwasiliana na mkandarasi wetu anayejenga matenki matano katika eneo la Nyamagana, yani Mwanza South, na tulimuomba kwamba afanye mradi huu kama CSR. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza tumeambatana na mkandarasi ambaye alikubali ombi hili na ni kampuni ya Sinohydro, na watakuja kufanya mradi huu katika eneo hili, Mheshimiwa.
mpongezeni kwanza MD kwa akili kubwa. Hiyo ni akili kubwa hiyo. Hiyo akili kubwa. Wako wapi? Mkandarasi uko wapi?
In the same time, we were also, because we didn't get all the drawings and this For this project, we were
Who is doing the drawings?
I'm not sure because that's Mwanza said that project is.
Engineer, nani anafanya drawings?
Yes. Tunafanya sisi
Drawings zinakamilika lini?
ndani ya mwezi huu tutakuwa tumezimalizia, ndio tunaendelea nazo.
Ndani ya mwezi huu. Huu mwezi wa ngapi?
Wa saba, ndio maana
Wa saba.
Wa saba.
anasema Septemba iko tayari.
Subiri, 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 subiri. Nimemtajia siku za kukamilisha drawings. Sikataja mwenyewe.
Kataja mwenyewe
Sikataja mwenyewe. MD, nimemlazimisha kutaja? Hapana, nikabidhi tarehe 31. Sijui kama utakesha usiku unachora. Sijui kama utaweka miguu kwenye maji ili usilale. Sijui utafanyaje. Sijui utakuwa unapiga miayo huku kalamu inaandika. Mimi sijui. Umesema kwamba tarehe 30 na ngapi? Okay, ndo mwisho wa mwezi huu. Mwezi huu.
mwezi huu.
Nitakuwepo unikabidhi mimi mwenyewe. Neli atanikabidhi mimi mwenyewe. Tena ofisini kwenu pale pale na mkandarasi muite. Wakati ananikabidhi hapo hapo mnamkabidhi na nani? Na mkandarasi.